Yeah, it's that Z, super, no, she my flow. Yeah. It's that Z.
Habari na karibu sana subscriber wetu mpendwa, tukukumbushe tu kwamba tunakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Na kabla ya kuanza na habari hii ya yale yanayomjiri mwanadada Lulu Michael akiwa gerezani, tukukumbushe tu kucomment na kulike, na kama bado hujasubscribe, huu ndo muda mwafaka wa kusubscribe, kwani unapitwa na mambo mengi, lakini bado hujachelewa. Da, leo nimepata bahati ya kwenda gerezani kumtembelea Lulu au Elizabeth Michael. Jamani ndugu zangu, kaka, dada, baba, babu, shangazi, jela sio pazuri. Najua leo wengi wetu tumekaa tunakula pilau na familia zetu, lakini kuna baadhi ya wenzetu wanasherehekea sikukuu wakiwa pahala pagumu sana. Jamani, mtoto wa Lulu, mtoto wa watu Lulu leo ameniumiza sana na amefanya nijue maisha yana upande wa pili. Nilifanikiwa kufika mapema sana gerezani kwenye saa 4 hivi, japo palikuwa na foleni kubwa na watu wengi walihitaji kumuona ndugu zao na kuwaletea vyakula. Wengi wao walikuwa wakina mama, japo na sisi wakina baba tulikuwepo, ila sio wa idadi kubwa sana. Nilifanikiwa kujiandikisha na kujitambulisha kwa majina na mtu ninayetaka kumuona, japo mwanzoni Lulu alikataa kabisa kuonana na mimi, ila nilimsisitiza sana, mwishowe akakubali kuonana na mimi. Jamani, mbali na makosa au bahati mbaya aliyoifanya huyu binti, lakini jamani bado anahitaji huruma yetu na tumuombee sana. Jela sio pazuri, narudia tena, jela haizoeleki na sio pazuri kabisa. Lulu anaumia na anajutia kilichotokea na anajutia kwa nini alikuwa maarufu. Anachukia kwa nini aliinuka usiku ule kwenda kwa marehemu. Anachukia na kujutia kwa nini alipokea simu. Na mwishowe akanambia, kaka Mwijaku, sikutegemea tulivyokuwa tunaishi uraiani, tunavyokutana kwenye sehemu za starehe kwa kusalimiana tu, kisha kila mtu anaendelea na 50 zake. Sikutegemea kama leo utakuja kuniona kaka yangu. Mdogo wako nateseka sana, naumia, nimeiacha familia yangu ambayo ilikuwa inanitegemea kwa kila hali. Kaka, mimi kazi zangu ndo ilikuwa nyenzo za kuilea familia yangu, lakini kaka leo niko kwenye nondo hizi. Sijui kama amekula nini, sijui mdogo wangu anaishije, sijui baba yangu ana hali gani, ila ninachoamini Mungu anisimamie. Na akaendelea kusema inawezekana yeye akiwa mbaya sana kwa kila mtu aliyeguswa na tukio la marehemu, ila anasisitiza Watanzania tumsamehe, hata ikitokea leo ameachiwa tuweze kumpokea. Ameongea mengi sana huyu binti leo, ila kwa nini nimeamua kushare na nyinyi? Jamani, tusameheane kwa kila tunapokoseana. Jamani, jela sio pazuri ndugu zangu. Narudia tena, jela sio pazuri, tujifunze kusameheana. Ni hayo tu yanayoendelea gerezani kwa mwanadada Lulu. Kama ulikuwa unajiuliza, je, anatritiwaje gerezani ama anaishije? Nadhani umepata picha fupi tu. Nikukumbushe tena kusubscribe katika chaneli yako hii pendwa ili uzidi kupata habari pale tu zinapojitokeza, na kama tayari umesha subscribe usisahau kucomment na kuacha maoni yako kuhusu video hii.
Na kuomba Mungu uwasamehe, wangalijua jinsi unavyonipenda mimi wasingenisema.
Mwendo kasi.
Yeah, it's that Z, super,